Baada ya wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Dar es Salaam kufunga barabara ya Nyerere eneo la Makutano ya Nyerere na Shauri Moyo ili kupisha ujenzi wa reli ya kisasa SGR, kumeibuka malalamiko kutoka kwa baadhi ya wafanyabiashara na watumiaji wa barabara hiyo wakidai kuwa hatua hiyo imesababisha changamoto mbalimbali. Wakizungumza na waandishi wa habari, madereva bodaboda na watembea kwa miguu na wafanyabiashara, ambapo kila mmoja ametoa kero zake huku wakitaka muda wa shughuli hiyo ya ujenzi unaotarajiwa kukamilika Septemba 30, 2023 kupunguzwa.
Tangia ujenzi ulivyoanza, aisee, tupo katika biashara ngumu sana, tupo katika hali ambayo sio nzuri maisha. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kutakuwa na uwezekano hii hali muda ushuke kidogo, ili tuweze kujikimu kimaisha. Hawa watu yani wajenzi wanakuja na watu wao, yani wanakuja na wafanyabiashara wao wa chakula. Kwa hiyo sisi ambao tulitegemea kwamba fursa hii ndio tutaipata kwa hali ya juu, mwisho wa siku sasa tunaanza kuwapigia vigelegele wenzetu wanaokuja kutoka huko walikotoka.
Ila inapofikia muda wa watu wanarudi makazini, vyombo vya usafiri, watembea kwa miguu, kero ndio inakuwa kubwa sana, sababu wote unaona kama huku tuliko kwenye njia huku ya watembea kwa miguu, huku kero bajaji, pikipiki zote zinapita huku ya kiasi ambacho hata mtu unanusurika ni kugongwa, yani unatembea huku kwa tahadhari, yani inakuwa gari ziko nyingi mno kiasi ambacho hata huku barabara haitoshi yani mpaka utapofikia mwezi wa 9 kwa kweli da, naomba hata wenyewe watu wa ujenzi hawa wajitahidi, yani ule mwendo wa kutengeneza uwe kidogo, kasi iongezeke yani.
Kutoka hapa nilipo mimi mpaka kuna kijiwe cha mwenzangu inahitajika usajili, inabidi uwe na vitambulisho mbalimbali, mara ujue unaambiwa uwe na 300,000 uwe na nini ndio usajiliwe pale na uwe mkazi wa pale, na kutakuwa na changamoto nyingi sana mpaka uje kuzoeleka pale katika kijiwe cha wale wenzetu. Na kama hivyo tulivyoambiwa hapa tuhame, bado hatujajiandaa na sekeseke ndo kama hivi limeshaanza.
Tangia.